Nyumba hizi hazina ugeni kwenye macho ya kila mwananchi ambaye amekuwa akitembelea eneo la Kariakoo, Msimbazi, jijini Dar es Salaam, lakini wanaishi watu humo licha ya hatari iliyopo hapo. Ni siku chache tu zimepita ambapo jengo hilo lilishika moto kwenye baadhi ya vyumba na hivyo kuharibu mali na kuzusha hofu kwa wakazi wake. Kaimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Ally Hapi amefanya ziara kwenye jengo hilo na kujionea hali halisi, ambapo anatumia nafasi hiyo kuwakabidhi jumla ya mifuko 100 ya saruji askari hao ili waanze mchakato wa ukarabati kwenye majengo hayo.
Leo tumekuja kuwakabidhi wenzetu wa Jeshi la Polisi kwenye kambi ya polisi ya Msimbazi kiasi cha mifuko 100 ya simenti ambao ni sawasawa na tani 5. Simenti hii nimeitoa baada ya kutembelea ajali ya moto waliokuwa wameipata, ambayo pia ilinipa fursa ya kuona uchakavu wa jengo lao, ambao ni kambi inayohifadhi familia 72 za askari katika eneo letu hili.
Hapi ameongeza kuwa mifuko hiyo itatumiwa kurekebisha sehemu ambazo zimeweka nyufa, zikiwemo sehemu za ngazi za kupandia.
Itakwenda kufanya kazi ya ukarabati wa jengo lote ambalo baadhi ya sehemu zimeharibika na zimekuwa hatari kwa ajili ya askari na familia zao ambao wanakaa hapa. Kwa hiyo mifuko hii 100 itakwenda kufanya kazi ya ukarabati wa jengo zima pamoja na viunga vyake, pamoja na ngazi zake na miundombinu yote kadri ambayo wataalamu wa ujenzi wataona inafaa. Na nitoe wito kwa jamii, jeshi letu ndilo linalosababisha tunatembea mtaani kwa amani na utulivu, ndilo linalosababisha tunafanya shughuli zetu za biashara kwa amani na utulivu. Namna pekee tunayoweza kuwathamini na kuwajali.
Kamanda msaidizi wa polisi wilaya Ilala Ernest Joseph Matiku amemshukuru kaimu mkuu wa mkoa huo kwa niaba ya mkuu wa polisi Ilala, ambapo amesema mifuko hiyo itatumika kama ilivyokusudiwa.
Kama unavyoona ndugu waandishi wa habari, kama unavyoona jengo letu lilivyochakaa, tutaifanyia kazi ya kukarabati jengo hili kwa sababu ni la muda mrefu, na nyinyi wenyewe mnajionea kwamba ni la muda mrefu. Kwa hiyo tutaitumia vizuri kama ilivyokusudiwa, ili tuweze kuweka mandhari yawe mazuri zaidi na ya kuvutia zaidi.
Serikali imekuwa na utaratibu wa kuwajengea maofisa polisi nyumba ikiwa ni sehemu ya kutambua mchango wao pamoja na kuongeza ufanisi wa kazi licha ya changamoto kama hizo kuwepo kwa baadhi ya maeneo. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.